Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, Kajuma, mimi nikutoe huko. Wewe ni mpenzi wa ndondi.
Sana.
Nimekuona sana kwenye kutazama na unapostigi sana status.
Sio hivyo. Yaani ninapoikuta ndo hapo
Hadi kupigana unapigana. Si ulipiganaga kule na Stan Bakora?
Ya mimi nikwambie kitu, maisha yako hivi. Unajua mpaka kupigana mimi si mtu wa magomvi.
Sio mtu wa hivyo.
Alafu katika kitu ninahofia, hata mama yangu alishaniambiaga kwamba epuka sana mtu mkorofi.
Okay.
Na wewe usiwe mkorofi miongoni mwa wale wakorofi, kwa sababu unaweza kila kifo kina sababu.
Ni kweli.
Unaweza kwenda kumsukuma mtu kumbe ndo hadi yake imefika ikakuingiza matatizoni. So epuka sana hasira zako. Ziepuke sana hasira zako. Ukiniambia mambo ya ukorofi, mimi wewe njoo tu nipige mabao nitakuangalia, nitamshtakia Mungu maisha mengine, nitakupa ushindi. Hata kama ukija na kamera hapo uje unipige na kamera, sikurudishi ndugu yangu.
Lakini siku ile ulipambana kwa sababu ya Kajala.
Nilipambana lakini sikumrushia ngumi wala sikumrushia kibao Stan Bakora. Tulikukusana tu watu wametukombolea tukadondoka na nini, mimi nilikuwa napambania lile bango litoke, lakini sio kupigana na Stan Bakora. Naepuka sana hivyo vitu.
Sawa sawa. Sasa hili ambalo limemkuta bondia wetu wa Tanzania ama Afrika kabisa, namzungumzia Hassan Mwakinyo, wewe kwako kwanza unalizungumzia?
Mimi nilivyoposti, nilivyopata ule umbea nikauposti.
Ukaposti na niliona
Kuposti wakanifuata, si ni ndugu zake, si wapambe wake, si marafiki zake.
wakakuchana
Au nakosea, ngambia hivi haki lazima itendeke.
kweli.
Kwa sababu kwa video ambazo mimi nimeziona, sasa tumie nikawafuadia mimi video haya hiyo hapa hangaikeni nayo.
Hiyo video ya yule kijana sasa.
Nani huyo? Baada ya nusu saa sijui dakika moja naona kwenye page ya Wasafi FM wameposti yule kijana anafanya interview na kweli kalalulika. Zile zile video nilizokuwa nazo ndio zile zile nimeziona.
Ulizoonyesha kipindi,
Nikamfuadia tena yule alonifuata nikamwambia hiki kitu gani?
mbona unamuona
Kwa hiyo mimi sitoagi stories za uongo. Kwa hiyo yeye ni kioo cha jamii. Kama anaishi hivi na watu wa kawaida wanaishi vipi? Wanajifunza nini kutokana na yeye? Ajitahidi kupunguza hasira zake. Asubuhi yake ilivyofuata wakanifuata tena wakanitumia message. Wow, kameshatoka Mwakinyo sasa furahia. Mimi nikakaa kidogo nikatafuta chanzo changu cha umbea, akaniambia hajatoka.
yuko ndani na mpaka leo yuko
Yuko ndani mpaka leo. Nikamrudia tena nikamwambia wewe mtoto shika adabu yako. Huyo bwana hajatoka na hawezi kutoka.
na wala dalili.
Aliyekuwa anawategemea wote simu hazipokelewi.
Allah,
Kwa sababu wewe hata mimi ningekuwa mimi, Yesu alisema na watu, nisingepokea ile simu. Majirani wanasema vile. Haya, kaenda kumtia pasi mtu kumbe kuna mtu mwingine alishai kumtiaga pasi humo ndani kwake. Umeona kwa hasira zake. Kwa hiyo tujitahidi sijui ni chef vipi ku nini hasira zetu yani tujitahidi kupunguza hizi hasira, kutuliza hasira zetu, yes, kutuliza hasira zetu pale tunapoona mtu anatukosea.
punguza hasira.
Umeelewa vizuri? Leo hii mimi ndio nampendaga yule nani wa Morogoro, anaitwa nani huyo?
Nani Karim Mandonga?
Not Mandonga, wa Morogoro huyo anaitwa nani? Yupo Morogoro, ana pengo hivi.
Nani
Anaitwa nani? Sijui yupo chooni huyu saa hizi.
maana sio kwa kumsahau nani jina lake.
Eti nimemsahau. Yule kaka ni mstaarabu sana. Sana sana sana, mstaarabu vibaya mno. Hata ukimuona tunajua huyu mstaarabu. Alafu kumbe sheria za ndondi hutakiwi kupigana pigana ovyo kama wanajeshi vile. Utakiwi, umeona?
Utakiwi kupigana
Ndio kwanza wewe unatakiwa kutuliza amani iwepo, upendo uongezeke. Lakini ukishaonyesha mababe tena mpaka mtaani, haileti picha nzuri kwa kweli. Mwakinyo amekosea, tuiachie serikali kwa sababu ipo kwenye mikono ya serikali, basi tuiachie serikali itajua hukumu yake itakuwaje. Na ukifuata hata mwanasheria ukiuliza hukumu yake ni miaka 7 sijui jela, unakaa jela miaka 7 na siku 100 sijui na ngapi ya kusikiliza mgonjwa, kama atapona, kama atakufa basi kifungo cha maisha. Kitu kama hicho nimesoma, nimesikia juzi kwenye maradio.
Lakini kwa kumtazama yule mgonjwa tayari ameshainuka sasa hivi, pengine Hasani akahitajika tu kulipa fidia na kukaa ndani labda.
Kwa sijui vifungo, sijui sheria, lakini nilivyosikia mwanasheria mmoja, kuna radio moja alikuwa anahojiwa, akawa anasema kwamba hata kama yule atapona lakini miaka 7 lazima imuhusu, yani kwa vifungo vya nchi miaka 7 lazima imuhusu na fine juu.
Itamuhusu. Sawa sawa. Kwa jinsi unavyotazama kile ambacho amekifanya Hasani kingekutokea kwako, let's say mtu kaja kuiba, mtu kaja kuibia,
Mungu anusuru. Kwa nini mtolee mimi mfano wewe dada? Mimi kwani sisi hatuibiwi?
Tunaibiwa kila siku, wezi sio nakamatwa kila siku. Family life, pesa inatafutwa, uhai hautafutwi. Ninapotoa uhai yule, yule singine anategemewa na familia yake. Mwizi kweli anakera, vibaka kweli wanarudisha nyuma maendeleo, lakini si kumhukumu. Unapomkamata, ndio maana wamesema, hawajasema kwamba ukimkamata mwizi muue. Walisema ukimkamata mwizi mpeleke sehemu husika.
Kituoni, sawa.
Wao ndio watajua jinsi ya kumfanya, sio wewe uchukue sheria mkononi. Hapana, ingekuwa hivyo watu wote tungeisha. Kwa sababu wengine tushaiba mapeni, madaftari ya watu kwa mashuleni.
Shuleni huko.
Ingekuwa si vifo mwanzo mwisho.
Mimi nilikuwa naiba mpaka 100 200.
Sasa kumbe basi ingekuwa ukikamatwa wewe ngabi sibisi ya koromeo chali, dunia ingekuwa ina watu.
Niseme tu kweli mwezi wa Ramadhani. Tayari. Sasa hivi singekuwepo hapa.
Sasa kwa hiyo tusichukue maamuzi ambayo hayastahili. Sisi wote binadamu na kila mtu leo kwake, yule kaiba, kesho wewe roho nayo hii inatamani, alafu uwezo unakuwa unaona cha mtu unakichukua nao akuue.
Ni kweli. Hapana.
Sasa
Na kaka Juma, natamani nione mtazamo wako kwenye hili baada ya raia wanaoishi karibu na Mwakinyo kumkataa kabisa Mwakinyo na kusema hapa ahame, hatumuhitaji.
raia wamemkataa kweli, raia wa Tanga fanya mchezo nini? We nazi 12 kwenye maji ya kuoga, fanya mchezo lazima ukimbie kwenye maji ya kuoga.
Nazi 12 kutu akampiga juju Mwakinyo.
Haisaidii hata wakimpiga juju, kwa sababu alafu wale majirani sasa ndo wanachochea moto, kwa sababu wale ndo mashahidi ambao wa mwisho.
Na wanasema washaona zaidi ya mara moja mara mbili.
Washaona, umeona sasa wale akishaenda kutoa ushuhuda, ndugu yangu, tumuombee tu Mwakinyo kwa kweli.
Hii ni
Si jambo la kuchekelea na wala yani ni jambo la kukemea kwake yeye, na si jambo la kuchekelea kwa sababu mwenzetu yuko ndani. Anatakiwa labda akitoka hapa atajifunza, lakini ngozi na ni tabia ni kama ngozi ya kwapa.
kama ngozi haibadiliki.
Haibadiliki.
Sawa sawa. Ila kwa jinsi mtazamo wa maisha sasa hivi yalivyo, hatuoni kama tunaweza tukapoteza bondia mzuri, kwa sababu kama akifungwa ndani miaka 7,
Mabondia wako wazuri tu, sio Mwakinyo peke yake.
ila yule alikuwa anaitambulisha taifa nje.
Alikuwa anaitambulisha taifa nje, sasa ndo kama amekosa uadilifu. Bora taifa isitambulike kimataifa, watakuja wengine, labda riziki ya mwingine inatafutwa.
Okay.
Mwenyezi Mungu kamwandikia, bwana wewe zamu yako itafika, huyu atapumzika kwa staili hii. You never know. Kwa tusinganganie tu mtu mmoja kila siku, kwa sababu isingekuwa hivyo kila siku Samatta Samatta Samatta, hawa kina Nova wote wasingetambulika, tusingewaona.
Okay. Singeona. Kweli.
Kwa hiyo Samatta muda wake umepita, wakina Nova tunawaona hapo kimataifa wana nchi. Kwa hiyo kila mtu ana wakati wake.
Sawa sawa. Labda neno moja kwa mabondia kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa bondia mwenzao, nini unawaambia?
Liwe kama funzo kwa tunawafahamu na tusiwafahamu, liwe kama funzo kwamba wasichukue sheria mikononi, wa balance, kwa sababu unaonekana una nguvu, unaweza kurusha ngumi.
Okay.
Kuna mwingine hawezi kurusha ngumi, mwingine anatibia, ana pumu, ana kisukari, ngumi moja chali kakufia.
Mbona wenye pumu kama tumeingia kati?
Wewe una pumu? Pole mdogo wangu, Mungu akuondolea maradhi.
Asante. Allahumma amin.
Umeona? Kwa hiyo tusifikie huko.
Okay.
Yaani iwe kama funzo, na Mungu kaleta ili funzo kwa watu wote. Kila linalokuja basi ni fundisho kwa wengine ambao wamebaki.
Wapo, sawa sawa. Hapo mimi nimeelewa. Sawa bwana. Neno moja kwa mastaa wetu, maana vitu ni vingi. Leo tuko kwa wacheza ngumi, kesho tuko kwa waigizaji, mara hiki. Nini unawaambia hasa mastaa wetu?
Masta bwana, mimi nachoambia masta waache unafiki, wapendane. Alafu wafanye vitu ambavyo vizuri, waache kufake life, kwa sababu mfano hai tunaona kwa Nicole leo hii, kumbe hata nyumba hana, kiwanja pia hana, benki pesa hakuna. Kwa hiyo baby mwenye hela hana, kumbe kwa anaturusha roho tu, umeona.
Bibi mwenye hela.
Kwa hiyo waishi real life. Kuna siku kuumwa, umeona kuna kuumwa, maradhi hayakwepeki.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanaposema mimi nina pesa, watu watakuacha kuangalie kwamba wewe una hela zako ziko wapi, basi nenda kajitibie, umeona. Kwa hiyo waache kufake, mimi nasema tu waache kufake life. Wanajijua wenyewe.
Sawa,
Waache kufake life.
Hivi ule umbea ambao ulitaka kutugea juzi ni umbea wa nani? Ukasema jamani itaneni Rushaina utanisamee kwenye hili. Nikasema
Kuna message zimevuja. Rushaina anamsema Hamisa.
Allahu Akbar.
Anamsema Hamisa Mobetto.
Sifu yake yule kwa walikuwa wote kwenye harusi ya Hamisa alikuwepo, na Hamisa alikuwepo kwenye harusi ya Rushaina na Haji Manara kipindi hicho.
Ndio message zimenifikia kwamba yule alikuwa anamsema Hamisa Mobetto aliforward kwa mtu akawa anachat naye hadi sauti, anamcheka Aziz Ki. Hapo kweli hapana. Huu mdomo huu jamani Hamisa, Hamisa yani, crown ya uvumilivu anatakiwa awe nayo. Umeona vitu kama hivyo, kaongea vitu vingi sana. So yani mtu akishakupenda basi naye muonyeshe love ya ukweli. Yani ndio maana tunasema tusiishi tukachekeana kinafiki. So vizuri, Mungu pia huwa hapendi.
Sasa subiri kwanza Kajuma, usinikatishe maana nilikuwa nataka nikatishe ila naona hivyo vitu vimeninogea kitu fulani.
Unapata dhambi.
Najua lakini wale si marafiki.
Ndio urafiki uyoga, urafiki unafiki.
Leo mimi sikutegemea kama Rushaina, kwani ni Rushaina peke yake? Sisi tumeona hadi official naye alikuwa anamsema shoga yake wa karibu Tunda.
Tunda.
Kwa hiyo ni vitu vya wasanii, ni kawaida kwa wasanii. Na kuna wasanii wengine nao watakuja kukumbuka tena. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Ni swala la muda tu.
Oh, kina nani? Kina nani watakuja?
Ah, we jua swala la muda. We kama kaweza kusema Hamisa Mobetto, Aziz Ki maskini ya Mungu hajamfanya, ajue hata Kiswahili, kaenda kuchambuliwa mdomo wake umechambuliwa maskini ya Mungu kaka watu.
Kama hajui hata Kiswahili maskini. Mkaka wa watu ni mzuri lakini
Hata mfanye nini? Hamisa ndo kashaipata ndoa, ndo kampenda jamani, mnao wataka.
na akapata nusura.
Yeye ndo alienda pale na akanaipiga parapanda, kumbe yeye ndo kana kumchambua mdomo Aziz Ki jamani, harusini kweli.
Subiri.
Kuna watu sio kupewa. Ndio.
Lakini yeye si aliolewa naye pia na Haji Manara. Mbona watu hawajamwambia kama
Umo kasema mpaka Haji Manara. Haya, mlivyokuwa mnanisema mnataka mimi ni naniliu.
uachike kwa niachike kwa Haji Manara?
Kwa sasa naomba mwenzie. Nitaposti baadaye sasa. Umeona, akaniambia nyie mlikuwa mnataka mimi nirudiane na Haji Manara.
Wewe posti tu.
Haya, oneni kwa midomo kama hii Haji Manara avuta sigara usiku mdomo wake unatoa harufu. Jamani kwa nini?
Allahu Akbar. Vitu ni vingi sana.